Ndio iwe ianze kufanya kazi. Lakini sasa katika mapendekezo ya BBI, BBI yenyewe kama BBI haijapendekeza kwamba wao wawe na degree, lakini hii ni election amendment law ya 2017 ambayo rais aliweza kubaliana nayo na wakaiweka wakaiput forward until 2022. Mapendekezo ambayo imefanya MCAs wote kesho kuwa Bomas of Kenya, wanaenda wanataka hiyo sheria isifanye kazi, kwa sababu hiyo ndio naona kwamba Trans Nzoia we are being ranked number 47 out of 47, kwa sababu wanasema kwamba 90% ya wale ambao ni MCA wa Trans Nzoia ni academic 12. Kwa hivyo ina maana kwamba wengi wao hawawezi kuchangia miswada yoyote. Kazi yao ni kupiga makofi na wengine wanafinya vitole ili wapewe pesa wakati wa kupewa mshahara wao ama ya allowance yao. Ndio imechangia utendaji kazi ukawa duni. Hiyo maana wanataka kusema kwamba rais jana, the Right Honorable Raila Amolo Odinga amekutana na viongozi wa speakers panel na Kenya nzima na hata wale wa MCAs. Ni kama wanataka kusneak in katika BBI kwamba wana sneak in amendment kwamba wanaweka qualification mtu ambaye anastahili kuwa MCA na hata mbunge. Tunapoongea hivi leo, naweza kumention zaidi ya wabunge 10 hata 20 hapa sahi wala hawana degree na wako ndani ya bunge. Wengine wako na questionable academic credentials na wako ndani ya bunge. Wako from Western region, siwezi kuenda mbali, ambao hawana degree. Lakini swala ni hili, je, itabaki hivi ama itakuwa namna gani? Hii sheria ambayo waliipitisha 2017 ilikuwa ni nzuri, lakini sasa unaona kwamba wabunge walikuwa na hamaki kwamba nao walikuwa wamepewa free will, walikuwa wamepatiwa tu. Sasa hata mbunge, hata kama mtu hawakwenda shule angesimama kama mbunge, na walifanya hivyo. Kwa hivyo katika BBI wanataka kusema wanataka minimal qualification. Hiyo ndio mapendekezo ambayo MCAs wamefanya waende Kenya nzima, waende huko, kwa sababu wasipoenda inaona kwamba hii sheria itawapanu wengi, watafungiwa wapi? Nje. Wanataka kuweka minimal qualification, na minimal qualification ambayo wanataka huenda inaweza kupitishwa huko, ili kwa sababu degree ni maximum. Sasa wanataka minimal kwa MCAs, na sasa kwa wabunge degree iwe ndio minimal na maximum yao iwe PhD. Hiyo inaweza kuwaka. Na kama mtu wa MCA akiwa na KCSE certificate iwe ni minimum, then maximum yake iwe ni degree. Hiyo inaweza kufanya kazi, inaweza kufanya kazi kwa sababu kuna counties hapa Kenya ambaye hata yule graduates moja ama kwa Kiswahili anaitwa mahafala, hata mmoja hawezi kupatikana kwa urahisi. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu hata wao kuraise wale watu wanasimama kuwa MCA. Na kama kweli hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu gavana anachukulia wana Trans Nzoia kwamba hawakusoma, ndio maana wamechukua academic 12 wamejaa katika assembly, na yeye anachukua hiyo sababu kuandika watu wa Bungoma kuwaleta huku kwetu. Kwa kweli siamini kwamba Trans Nzoia hawajasoma. Mimi naamini Trans Nzoia tuna ma PhDs wengi, masters wako wengi na degree nyingi hapa Trans Nzoia kuliko ambazo wameimport kutoka account zingine. Na hiyo maana kwamba wale wameenda kufanya marekebisho katika BBI. Former Prime Minister amesema kuna minimal chances za kufanya amendment kwa document ya BBI. Amesema kuna minimal chances, lakini because of pressure na kwa sababu huenda rais hataki kwamba BBI iweze kupingwa, huenda wanaweza kusneak in. I'm told kwamba kina Orengo, kina Poghisio, kina Murkomen na wengine wamejua wanasema kwamba the best legal mind wamewekwa pamoja, wako wanafanya last amendment finishing, ili wanaanza kuweka dawa kidogo kidogo, watibu kidogo mahali pengine, watu wengine wanaona kwamba itakuwa ina favor all Kenyans. Mimi kwa maoni yangu binafsi naona kwamba document ya BBI hata sasa tukiongea, county government yetu ya Trans Nzoia, not county government, county commissioner, vitabu ambavyo amepata ni chache sana. Wana Trans Nzoia tuko zaidi ya watu milioni 1. Tulikuwa tunatarajia kwamba walete vitabu milioni 1 wakawe kwa masoko, supermarket, kwa mabodaboda, across the county, watu wasome hizi vitu bila hata kuambiwa ati wanunue ama wafanye photocopy, wasome kwa sababu ni sheria ambayo inaenda kuwalinda wenyewe. Lakini as we are talking ni kama tawa. Kuna wasee kule mashinani, ndugu mtangazaji, huwa wanatumia tumbako ya mapua. Sasa akitoa tumbako ya mapua hawezi kuchotea wewe mara nyingi, anakupea kadogo. Hiyo ndiyo serikali imefanya Wakenya wanachota kidogo BBI document. Sasa kusoma watu hawaelewi.
Hawaelewi.
Kwa sababu anakuambia Raila amesoma, Eugene amesoma, hadi Eugene na Wetangula wakisoma na Mudavadi, hadi Waluhya wote wamesoma, hata Atwoli. Sisi hatujaona hiyo document. Na bado hatujasoma. Tungependa tupatiwe hiyo document, sisi wenyewe tufanye namna gani? Tujisomee. Ili baada ya kujisomea tuone kwamba inasema nini. Kwa sababu ndani ya katiba ya Kenya ya 2010 ilikuwa ina mean well kwa Wakenya, lakini hiyo 20% imekuwa ni kisingiti kikubwa. Pia wabunge tulionao leo ni wabunge 349 na seneti ina maseneta 67. Ukichukua 349 ongeza 67 wanakuja 416. Wage bill ambayo tuko naye Kenya yote kwa GDP ya Kenya inachukua 68% ya GDP, yaani ya ushuru wa nchi wote ukisanywa pamoja na treasury na watu wa KRA, 68% inaenda kwa mishahara, inaenda kwa mafuta na allowances. Na sasa kama wamesema wabunge inaenda kuwa 500, wanaongeza wabunge, na kuna wale ambao tunaona kwamba wabunge hata Trans Nzoia wamepewa slot mbili, ambao wabunge ambao hawana ofisi. Sasa hawa ni kama cost workers ya wabunge, lakini wanaitwa wabunge, lakini hawana constituency na wawakilishi mtu yeyote na viketi mbili. Hawa nao watalipwaje?
Alafu wameongeza 35%.
Sasa hii italeta shida, hii italeta shida kwa uchumi wa nchi ya Kenya, kwa sababu Wakenya penye tumefika hatuwezi kuwalisha viongozi kila siku, na wananchi walio mamilioni wanaendelea kuwa nini? Maskini. Angalia Amerika. Amerika ina wabunge na viongozi wote wako 644, including Joe Biden ambaye ni migrant, ambaye ni Black American, ambaye amechaguliwa kama rais wa Amerika. Ongeza hiyo mama ambaye ni Mluhya anaitwa Harris Kamala, na wazungu wanasema Kamala, lakini sisi tunaita Kamala. Yeye pia ni amechaguliwa kama vice president kule Amerika. Kwa hivyo unaona hao wote ni 644, na Kenya MCA peke yake wako 1450. You see kwamba nchi ya Kenya wanachuma mali kufanyia wale viongozi wale, na maskini wengi wanaendelea kwa maskini. Swala ambalo BBI inge address, lakini hainge address mambo mengine. Ingeona nchi iwe tajiri, maskini waendelee kutoka kwa maskini kuliko kuunda mamilionea wachache na maskini kuwa wengi. Hiyo ndio masuala ambayo MCA wangeenda Bomas waongee. Lakini because tumechagua academic dwarf wengi, hata wengine watalala tu kule Nairobi kwa mahoteli, hawataenda Bomas because hakuna kitu ya kuongea. Thank you.
Asante Bwana Kiboi, tumalize, muda unakamilika.
Kweli.
Maneno yako ya mwisho.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu. Mimi ninachohitaji ni kwamba Kenya hii ni yetu, haswa sisi tukiwa kaunti hii. Kaunti hii ni yetu, haijalishi wakora, wachampasi na waizi watakuwa wangapi juu ya shingo zetu. Tunajua ya kwamba wameibia wana Trans Nzoia haki yao, wameiba kazi ya wana Trans Nzoia, wameiba biashara ya wana Trans Nzoia, lakini tunahitaji tukuwe na umoja. Na kuhusu BBI, hata sisi wafanyikazi hatuoni mahali tumejumuishwa. Licha hatuoni yuko huko, hatujui aliingia ndani akitafuta nini. Maana sisi wenyewe tukiumia hatuoni mahali tutaenda. So tunasema wacha Mungu ahusike na sisi. Na Trans Nzoia, nataka wana Trans Nzoia muamke. Hii mambo ya kunung'unika chini ya meza, mtoke nje, haki yenu ipatikane. Ajira ya watoto yenu itapatikana mkiamka. Biashara zenu sitastawi kwa sababu ya nyinyi kutoka. Maana sioni sababu ya kusema stage inaweza kuwa iliwekwa siku 14. Maana ilikuwa ni tarehe 10 ndiye anastahilika kufungua, ambaye ni jana. So kama ilikuwa tarehe 10 inatakikana kufunguliwa, ni nini imesongeza siku 14? Hiyo nafikiri mpaka mwaka kesho mwezi wa 7 ndio mfunguliwe. So nyinyi wenyewe mjitayarishe kuteseka kwa street jinsi mnavyokubaliana kwa kupewa vitu kidogo kidogo.
Naam.
Asante.
Pesa mvunja mlima kweli. Bwana Kefa, maneno yako ya mwisho.
Asante, nachukua nafasi hii kusema kwamba tusiwache siasa zikatenganisha nchi ya Kenya. Ingawa tumeshuhudia mambo kule Amerika ambayo si mazuri. Amerika ni kama Mungu aliwapea uwezo na mamlaka kuwa prefect ya dunia nzima. Na once tumekuwa tumetabia kama sisi wa Afrika mara nyingi tuna contest election, lakini hatujawahi ona wazungu wakicontest election. Hii ni mara ya kwanza president wa Amerika ambaye anaitwa Donald Trump, kweli ulishindwa na mwenzako Joe Biden, na ile inaitwa Electoral College na popular votes. Popular votes alikushinda na kura milioni 10, na hii Electoral College amekushinda na zaidi ya kura 30 Electoral College. Yeye aconcede kwamba kweli alishindwa na aende nyumbani kwa amani.
Akae kama marais waliotoka kwa ofisi. Usikazanie kwa ofisi kwa sababu huenda una madharau mengine katika ngozi nyeusi. Hata wale Waisraeli walipoenda kule Egypt, wale wasomi wa Biblia wanasema kwamba ngozi yao ilibadilika ikawa nyeusi kwa sababu ya jua kali. Kwa hivyo you never know, pengine sisi wa Afrika ndio Waisraeli. Kwa hivyo please Trump, consider kwamba umeshindwa na amani iwe kwa dunia. Thank you.
Asante sana, asante sana mtazamaji kwa kuweza kutenga muda kutazama. Bila shaka imekuwa ni kipindi cha mtazamo wa wakati, na bila shaka shukrani sana Bwana Kefa pamoja na Bwana Kiboi kwa kuweza kutenga muda kuweza kuzungumza na bila shaka ndani ya kipindi hiki. Mpenzi mtazamaji, hadi juma lijalo ambapo tutakuwa nachanganua masuala mengine kwa kina. Kwa hivyo zidi bila shaka kutuma maoni yako juma lijalo, tutakuwa nazidi kuangazia maoni yako kwa sana. Kwa hivyo bila shaka shukrani tena zaidi. Hakikisha kwamba unazingatia maagizo ya Wizara ya Afya ili kuweza kujizuia na maambukizi ya virusi vya korona. Nimekuwa msimulizi wako George Etyang, tukutane juma lijalo.
Asante. Yes.